Yes, ebale, mimi leo niko Uarabuni. Sawa, aka Dubai, bana vyovyote unavyotaka kuita itakuwa inapendeza zaidi, lakini kama kawaida bana, leo Ommy Kid leo yuko nyumbani, leo anatamba, lakini tu kwa kitu cha kitofauti na vitu vyote ambavyo mmezoea. Leo mimi sitoanza na kujitambulisha, leo mimi nakuja kivingine tofauti kabisa, lakini leo niko na kiongozi mkubwa sana, nazungumzia katika kata hii hapa ya Pera, nazungumzia niko na bosi wa Waarabu. Bana kiongozi, vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Kwema
Kwema kabisa ndugu mtangazaji.
au sio?
Kama
Bana, unapoongea na kiongozi kwanza itifaki izingatiwe. Cha kwanza iko itifaki izingatiwe. Mimi natamani kujua majina yako yote, itakuwa inapendeza.
mimi kwa majina naitwa Aziz Miraji Athmani, ni katibu wa umoja wa vijana ndani ya kata hii ya Pera.
Kwa hiyo ni bosi.
Mimi ni bosi wa ndani ya kata hii ya Pera wa vijana.
Kwa hiyo hela ipo hapa.
Ya kutosha.
Nianzie hapa hapa. Wewe ukiwa kama kijana pia, lakini pia sijajua kama upo kwenye industry ya sanaa. Na siri nikudokeze, hii ni siri. Walipanga tarehe 15.
Kweli.
Kamati yao Bwilingu All Stars wakawaambia mtakula goli nyingi sana, badilisheni tarehe. Kwa taarifa tulizozipata sisi kama Ommy Kid tumeambiwa ni tarehe 17 uwanja wa Polisi Mess. Sasa wewe kama kiongozi wa vijana, lakini pia kama mdau wa michezo, tunasema michezo ni
Mimi kwanza nizungumzie tarehe 15 alikimbia tu, ila 17 sasa hii goli zimeongezeka. Sio 7 tena. Tunapiga 8. Mimi nimejiandaa kama mimi katibu wa vijana ndani ya kata ya Pera, mimi wasanii wangu nao wanaupiga mwingi.
lakini wanasiasa hawana makando kando. Sasa kwa nini sasa unahamia upande?
Hamna, mimi mwanasiasa afu mimi mwigizaji. Kama wajui kata ya Bwilingu mimi mwenyewe mwigizaji, kwa hiyo nitakuwepo.
Oye, hebu subiri kwanza. Kuna kitu kakizungumza hapa, alafu sisi wenyewe tupo kwenye karia hiyo hiyo. Hebu rudia tena, wewe ni kiongozi lakini pia upo kwenye industry ya filamu.
Yes, mechi inahusu wasanii. Wasanii na maana Singeli, Bongo Flava, yani Bongo Movie.
Bongo movie.
Kwa hiyo mimi mwigizaji na maana ni msanii, kwa hiyo nitakuwepo.
Hii noma, hii noma. Hii hapa nimeingia. Sasa mimi hapa nataka nizungumze kwanza, tunatoka kwenye cheo chako, nataka nizungumze kama msanii wa films. Tunajua sasa hivi soko limekuwa gumu vibaya mno kwenye upande wa filamu. Lakini pia tukija kuzungumzia wewe kama kijana, lakini pia tukija kuzungumzia kama kiongozi kwenye chama, lakini pia tukizungumzia kwenye karia hii ya films kwa upande wa Chalinze na katika kata yako ambayo unaimiliki kama kiongozi, ugumu wa sanaa wa maigizo unauonaje?
Ndio. Ndio. Ugumu wa sanaa maigizo nauona kwa namna yake, lakini kwa hapa ndani ya kata yetu ya Pera at least kidogo tunajitahidi kusema ukweli, kwa sababu nikihamasishana na uongozi wangu wa umoja wa vijana ndani ya kata ya Pera, nikimuhusisha kama bosi wenu bwana Ommy Kid, yule ni katibu wangu wa hamasa na chipkizi ndani ya ikata. Kwa hiyo anasimamia vizuri kwenye swala hilo, na ndio maana nakwambia kwa ndani ya kata yetu naona mwanga upo. Lakini sasa ukizungumzia kwa kinchi kiujumla, hapo kidogo panalegalega. Ina maana inatakiwa kama Mheshimiwa Rais kama aliweza kuhamasisha ndani ya mambo ya utalii, basi na sisi wasanii huku atuangalie kwa jicho lingine la tatu, maana sio la pili, hilo la tatu atuangalie na sisi wasanii wa maigizo.
Okay. Okay, sawa. Wewe una mpango gani katika kata yako ya Pera kujaribu kusapoti vipaji ambavyo wewe upo, sio mziki, kwenye tasnia ya films?
Mimi mpango upo. Mpango upo na ukiwa tayari tutauweka bayana. Nakaa na kamati yangu ya utekelezaji ndani ya kata ya Pera, maana umoja wa vijana tuna chombo chetu kinaitwa kamati ya utekelezaji, na maana iko kinachakata mambo ya vijana, usanii, mambo aina mbalimbali. Na kwenye kitengo hiko nikupe hii ni siri au ni ubuyu. Huyo bosi wenu wa kamati ya nani ya Ommy Kids, yeye ndo katibu hamasa na chipkizi ndani ya kata hii, na maana yeye ndo mkurugenzi wa hizo mambo.
Nidogoneze bwana. Ehe.
Kwa hiyo ukimdodosa vizuri utapata kuna viishu vipo vinaendelea chini kwa chini, ile vikiwa tayari taviweka bayana.
Sawa. Bosi asichokijua yuko na director mkubwa sana hapa hapa. Sawa, iko asichokijua, lakini huko tusizungumzie sana.
Ndio.
Watoto wa Bwilingu All Stars wameongea maneno mengi sana ya shombo, mengi mno, mengi mno. Sasa hapa we vaa kama mchezaji, we vaa kama msanii, we vaa kama kiongozi, kwa sababu kwa taarifa nilionayo mimi kama mimi napenda umbea kuliko kula.
Napenda umbea kuliko kula. Niwekee biliani pale umbea hapa, nakimbilia kwenye umbea. Wamesema hivi, moja kati ya viongozi watakuwepo, pia madiwani pia watakuwepo.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Sawa? Sasa wewe kama yani maneno ya Shombo, hebu waambie kwanza watoto wa Bwilingu.
Kwanza mimi niwaambie watoto wa Bwilingu kwanza wasikie. Kwanza Bwilingu kule kuna katibu mwenzangu kwanza. Katibu mwenzangu wa vijana anaitwa Adija, ila sasa nimwambie bwana, huu sio mchezo. Hii ni vita. Hii ni vita ya Pera na Bwilingu.
Eh?
Kwa hiyo ajiandae, kama tarehe 15 alikimbia 7.
Adija, msikilize katibu mwenzio anachosema, sio mimi eh?
Namwambia nisikie, katibu wa kata ya Bwilingu ajiandae.
Ongea, mwambie pale.
Japo yeye ni mai wangu, lakini hapa umai kidogo. Ehe, unakaa pembeni kidogo.
Mwambie ajiandae unakula kichwa.
Ah, nakula nyingi tu. Si unaona baba msanii wangu hapo.
Ehe, afu hapo umenikumbusha kitu kingine.
Hatujataka kupoa. Ehe.
Kadabla Sela ndio tunasikia sema ni CEO wa hili jambo kulisimamia pamoja akiwa na Sam Byton, sawa eh? Kadabla akasema hivi, kata ya Pela hakuna DJs, hakuna msanii. Sawa eh? Hakuna DJ, hakuna msanii. Wewe kama kiongozi wa vijana, hili lina ukweli wa asilimia ngapi?
Haina ukweli hata 1%.
Eh?
Sisi tuna wasanii, kuna ma DJs, kuna yani aina mbalimbali yani ya michezo huku ipo yote. Yaani wao wameiga kutoka kwetu. Sisi ndo waanzilishi wa vyote. Kwa hiyo Kadabla Sela yeye asubiri tarehe 17 tu. Wapo ma DJ, wapo wasanii, wapo wa hip hop, wapo wa singeli, bongo flava, waigizaji, wote tutakuwa nao.
Litamkuta jambo. Okay, sawa.
Hadi boxing zipo zote.
Kiongozi.
Yaani michezo yote ipo hapa.
Uko kwenye boxing huko mimi sipo. Mimi mambo ya kutoa na bidamu mimi sitaki.
Si michezo yote ina maana ya usanii wote anazungumzia Kadabla, yeye amefeli. Amefeli padogo. Labda kama Sam Byton hajamwambia hapa alipoingia sasa kaingia sehemu mbaya. Mara mpaka nikakwambia ndugu mtangazaji, mimi mwenyewe ni mwigizaji, kwa hiyo msanii nitakuwepo.
Sawa mheshimiwa. Mimi kwa nini nimekataa huko? Mwakinyo alisemaga neno moja. Ngumi sio mchezo wa burudani kwamba wewe uingie uende ukacheze. Kama unataka burudani kacheze draft, bao, pool table, kazungumza hivyo vitu. Ila huku unatakiwa ujipange mazoezi ya kutosha. Sawa, ndio maana nikakwambia mimi huko sipo. We kama kiongozi, lakini pia kama mdau wa michezo kupitia Chama chako cha Mapinduzi pia, lakini pia kupitia bosi wangu CEO, sawa eh?
Yeah.
Mr. Omi, nyinyi mmejiandaa vipi kwamba baada ya kuona mbungi uwanjani dakika 90 zote zimeisha, lakini pia sisi wapenda burudani, mimi naitwa Chizi Mziki, mmejipanga vipi badala ya hapo?
Yeah.
Kuna sehemu tunakutana, tuna enjoy, tunagonga chezi, tunabadilishana mawazo ama ni nini?
Sasa hiyo ni utaratibu wetu binafsi pamoja na katibu wangu wa hamasa na chipukizi, maana hili jambo sisi tumeliandaa muda. Ndio maana ni siku yoyote utakaochagua Bwilingu kucheza na sisi, sisi tuko tayari. Hata akisema tarehe 17 iahirishwe tucheze leo sasa hivi, tuko tayari. Kwa hiyo tukimaliza hapo kutakuwa na vibe la kutosha tu.
Bale bosi, katibu, msanii pia mwigizaji kaniambia yuko na msanii, lakini bwana, mimi leo nataka nikufanyia surprise. Huyu bwana mimi nataka nijue mziki anaofanya, lakini huo mziki anaofanya mimi kwa siku ya kwanza leo hapa nipo nitambadilisha kutokana na aina ya muonekano aliyokuwa nao na mziki anaofanya. Mimi sitaki. Njoo kwanza ukumuone huyu hapa. Hivi ukimwangalia si Young Lunya kabisa huyu hapa mbuzi. Ukimwangalia si Lunya kabisa mbuzi huyu. Huyu si mbuzi kabisa. Huyu si mbuzi kabisa. Alafu utasikia mziki anaofanya hapa leo. Si tunamsilimisha kama dini yake Muislamu, si tunampeleka Roma. Kama ni Roma, si tunamleta Islamic hapa hapa. Mimi si ndio Mr Designer? Eh bana, mambo vipi mzee?
Ah, mi poa bwana.
Katibu wako Katamba, bosi wako Katamba vijana. Hey. Eh bana, kwanza tunataka tujue majina yako.
Ah, mi kwa majina naitwa Shafu Selemani Bakari, ila kwa jina la usanii naitwa LUNYA SMART.
Nani?
LUNYA SMART.
Oya, mimi niliwaambia nini? Ukimwangalia katawe zake Lunya kabisa, mbuzi, sawa eh? Goti. Eh bana, kwanza wewe unaimba aina gani ya muziki?
Ah, mi muziki naimba singeli laza, naimba singeli ngumu, zote naimba.
Hivi hujawahi kuwaza kupita key za Lunya?
Da, labda long.
Kichwa kina mambo mengi.
Kipindi yani kipindi hiko labda niseme tu kipindi hiko
Hebu imba kwanza, mimi nataka ile kwanza. Mimi nataka nisikie kwanza. Mimi nataka nisikie. Ehe. Sasa kipindi hicho mimi nataka ukilete sasa hivi. Twende, kichwa kina vitu vingi.
Kichwa kina vitu vingi, sasa mimi sipendi.
Ambiliki sidanganyiki ila mimi sikupendi mashoga zako wanajipakazia mashenzi.
Zako wana tabia za kishenzi, wana tabia za kishenzi ili asimaanishe sipendi.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Bana, niko na Lunya Smart, ni mnyama ambaye anaimba mziki lakini pia anapatikana katika kata ya Pera. Bana, kwanza unacheza namba ngapi kwenye football?
Kwenye football mimi nacheza namba 10, namba 7 zote nacheza.
Ah! Hii noma. Namba 10 na namba 7.
Na
Tukizungumza namba 10 tunampata nani? Luemba pale.
ukija kwa Yanga unampata nani Okelo, umeona?
Ah! Hatari.
Na kipindi hiko mimi nacheza mpira, yani labda sasa hivi ndio nimeacha acha yani nimepunguza, lakini kipindi hiko majina kibao amenipa. Umeona? Wako paniita Pape Osman Sako, umeona? Wengine wako paniita Shefondo Maloni, yani kutokana na mimi mwenyewe kazi zangu nazozifanya uwanjani. Yeah.
Noma sana. Lunya, unafanya mziki katika viwanja hivi hapa vya Chalinze, lakini tunazungumzia katika kata ya Pera.
Yeah.
Hivi unahisi kata ya Buhingu ni nani wa kufanana naye kwamba bwana huyu mimi naweza nikamfikia?
Labda mimi niseme kitu kimoja. Mimi mziki nafanya na mziki nafanya kama kazi pia.
We mtaje kwamba bwana fulani wewe uniwezi. Unaogopa nini?
Mimi kwa kusema ukweli kwa kata Bulingu mimi naona Chocha Star.
Ndio unamuogopa?
Mziki bado.
Maana kwanza hapo ncheke.
Yani mziki bado, kwa sababu mimi naweza nikasema hivyo, nasema mziki bado kutokana na sehemu nilizokanyaga mimi, nilizoimba, Chocha bado hajakanyaga.
Chocha unaisikia hii? Mtoto huyu hujagusa hata sehemu moja.
Kweli kabisa. Mfano mzuri mimi nakuchukulia,
Kwa mpaka sasa hivi umepanda kwenye masteji mangapi makubwa makubwa?
mimi nimepanda kwenye uzinduzi wa EP ya Dogo Elisha Singeli ya Ikoni Utambichi siku ya Idi Pili, nimefanya bara langu pale.
Chocha hujafika huko, usinidanganye ndugu yangu, usinidanganye. Ehe.
Umeona? Pia vile vile pia nimepanda kwenye kampeni za CCM Mdaula pale. Umeona? Napigiwa msondo na J Tito. Muulize Chocha sehemu kama hizo yeye anakanyaga.
Chocha hujafika hapo baba, usinidanganye, hujakanyaga hiyo mikono hujagusa. Ehe.
Yeah.
Bila kuchonganisha ujue huko ukikutana ukipigwa misimo.
Umeona? Sawa. Sawa sawa.
Ehe.
Naweza nikasema sehemu nyingi tu nimepanda, ila kwa hapa Chalinze nimechafua sana kuna hii miziki ya mitaani mitaani, umeona?
Watoto wadogo wakuache. Eh?
Nimechafua sana hapa mitaani mitaani. Sema nikifika kule njia panda nao tena nakanyagia, umeona?
Kwa hiyo ina maana, hebu subiri kwanza, subiri kwanza, tulia kwanza.
Wanajua. Sawa.
Kwa hiyo ina maana ukifika Bwilingu, kwa ina maana ma DJ wote na wasanii wote wakina Kibaskeli, wakina Fundi Kiduku, wakina Zaki Stopa, wakina Shadidi Mwamba, yani wale wanaoita mabebi zao wao wana, yani wao unawakomba, uongo?
Yeah. Labda blaza nikwambie kitu kimoja. Sisi kwenye mziki tunaweza tukasema tukaheshimu mablaza kwa kuwa wao kwenye game kitambo. Umeona? Tunaweza tukaheshimu kwa staili hiyo. Lakini na tukienda kwenye mziki wa kisasa sasa hivi, vijana wanaweza tukajisema sisi vijana tupo kasi sana kwenye mziki. Ila kikubwa kinachotukosti sisi kama vijana, kikubwa mameneja wapo nyuma sana. Kwa mfano hapa labda hapa kata ya Pera, umeona? Mameneja wanajificha sana kusapoti vipaji vya vijana, umeona? Ndio maana vitu hivyo unakuta sisi labda tuna drop, umeona? Tunashindwa kwenda mbele. Lakini kusema kweli tuseme tufanye mziki, tuache kazi, tufanye kazi. Sisi tunafanya kazi na sio hapa tu, zinaenda mpaka huko zinasikika.
Mfano Ommy Kid na taasisi yetu ya Omi Daycare, Ommy Kids Daycare, tukaamua kwamba bana wewe tunataka uwe chini ya Ommy Kids Daycare, tukusapoti sisi, tukusapoti kwa unachokifanya. Uko tayari kwa asilimia ngapi?
Mimi niko tayari tu.
Hauna management?
Kikubwa mimi sina management.
Yaani unamkataa hadi CEO wako?
Hamna, sio kama namkataa.
Umemkataa hadi katibu wako ambaye amesema ni msanii wangu.
Hapa hapana, sio kama namkataa.
Wewe sasa hivi hauna management.
Sasa hivi sina management.
Hauna management.
Huo ni ukweli.
Ikitokea
Ikitokea mimi nipo tayari kutokana na mziki sasa hivi unahitaji mkono, umeona? Uwezo tu ukaimba, maana tunapiga tu mashow mtaani, au tunafaisha mashabiki tu wanacheza, watu wa jasho wanaenda kulala, umeona? Hivyo hatupati chochote, lakini ndo
hebu nipe laza kwanza. Ila mimi laza yangu unayotaka, si unaimba full style? Mimi nataka ujaribu kuimbia Ommy Kids Daycare, nisikilize mashairi ya mienda shule. Mshawishi bosi, bosi hayupo. Ila hii interview ataenda kuiangalia.
sawa sawa.
Minasema hizi shule nasema Omikidi namba 1 nasema watoto waelewa wanaenda Omikidi, kila kitu pale kinapatikana, watoto wote wanafurahi sana, Omikidi ndio kila kitu.
Nitafute kesho nakupa mkataba. Yaani hapo sitaki kwa bosi. Yaani mimi mwenyewe nasimamia hiyo show. Afu mimi mwenyewe nakuwa meneja.
Sawa
Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi unapatikana kama nani?
sawa. Mimi kuna mitandao ya kijamii, ukienda TikTok unapatikana kama Lunya Smart, ukienda YouTube unapatikana Smart, ukienda Instagram unapatikana kama Lunya Smart. Ila in short, yani mimi in short labda niseme tu
Umejipangaje? Mimi nataka uwakanyagie watoto wa Bwilingu. Nataka uwakanyagie.
labda
Nataka uwakanyagie.
sawa. Nasemaje? Watoto wa njia panda, watoto wa Bwilingu, siku hiyo kazi mnayo. Umeona? Kufunga kwangu kwanza ni jambo la uhakika, ni jambo tu la swala la muda, tuziwekwe. Mimi kwenye neti hapo unahesabu muda wote, umeona? Kwa sababu mpira mwenyewe talenti, ukiacha na muziki mpira wenyewe talenti vile vile, umeona? Naweza nikajiaminisha hivyo.
Kadabla akasema nani huku Bwilingu ndo kuna wasanii wengi. Pela hakuna wasanii. Bila nataka umkanyagie Kadabla, umkanyagie Kadabla kasema huku kuna hakuna wachekuna wauza mafuta, hakuna wacheza, hakuna nini, hakuna wasanii wala DJs.
Sawa sawa, anachosema yeye labda anaweza akasema tu afurahishe kijiji, umeona?
Mimi nataka umkanyagie
Naweza akasema hivi anafurahisha kijiji Kadabla Sela, umeona? Ukisema huku hakuna msanii au hakuna ma DJ, mimi sasa hivi mimi na DJ wangu anaitwa DJ Katoto, huko njia panda nzima.
Katoto tawaua.
Njia panda nzima wote wanasilimu. Ukimuona yule tu mtu ana laptop yake atia kwa pani. Mfano mzuri Kadabla Sela, umeona? One Point Lodge pale. Kakimbia shahidi Katoto anapanda anapiga show pale, ma DJ wengine wote wanauliza ukatoka wapi, ukatoka wapi? Umeona? Tunazima sisi tunaondoka ile hii na hivyo sisi ndio kote tunakanyaga, tunaacha majina, tunaondoka, wanatafuta wenyewe. Bwana da, bwana mimi na show yangu bwana ipo hivi na hivi. Huyo Kadabla anaongea tu afaishe genge kwenye.
Oya Kadabla, kwanza leo sinipigie. Kumbe huyu bwana Katoto namkimbia, sawa eh? Afu simu zangu sitaki unipigie. Kumbe ulimkimbia Katoto kwenye show, sio mimi. Maneno yake huyo hapa. Wewe unasema huko hakuna madj. Kumbe wewe mwenyewe unakimbia afu usemi. Au sio? Mimi wacha nimalizane na katibu, alafu sisi hapa tunaondoka. Leo tupo huku, leo tuko Pela, leo tuko Pela. Tuko kwa Waarabu, hao ndio wasababisha kodi ya nchi ipande hao hapa. Wanapandisha pandisha bei za mafuta hawa wamba. Sasa leo mimi niko na katibu kwa vitu vingi sana nataka nizungumze. Katibu, mimi nimemsikia msanii wako lakini pia nimezungumza nao mengi sana. Lakini moja kati ya kitu alichonilalamikia, management ya huku haiko sawa kuvipambania vipaji kama hivi.
Kweli kabisa.
Dakika za mwisho hawa vijana wanatoka kwenye kuimba wanaenda kufanya vitu vingine vya ovyo kama vile kukaba, ili mradi tu asogeze vipaji vyao. Wewe kama katibu na kiongozi wa vijana unalizungumziaje hili jambo, na je, unawahakikisha vipi vijana wa kata hii ya Pela?
Kwanza nikutoe hofu ndugu mtangazaji. Hilo swala la kukaba kwanza huku wezi hamna.
Sijasema kwamba watakaba, yaani msivyowatimizia zile ndoto zao wataingia kwenye ukabaji. Sijasema wakabaji, si umenielewa hapo?
Nimeshakuelewa tayari.
Ehe.
Sasa ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia mwanzoni wakati naanza kuzungumza kwamba tuna mipango tushaipanga tayari, na maana ikiwa vizuri sasa tutashirikisha na wasanii kwa pamoja. Hivi tumeanza taratibu taratibu, lakini ikishakuwa tayari suni tu, bora mambo yatakuwa mazuri tu, management, mambo ya nini vyote tutasimamiwa na mambo yataenda vizuri.
Bana, mimi neno moja tu ambalo naweza nikakupa ulizungumze kwa niaba ya vijana wote wa kata ya Pela, lakini pia kwa vijana wote ambao wa halmashauri ya Chalinze. Unajua huku ndo vinatoka vipodozi, huku anatoka mafuta, huku vinatoka vitu vingi huku, sawa eh?
Yeah.
Kwa ina maana wewe ukiamua kuweka mpaka wako hapa kwamba bwana hakuna vitu kutoka kwenda kokote kule, sawa eh?
Yeah.
Na maana vibaki hapa hapa, uwezekano huo upo.
Haviendi nao
Alafu za chini chini nasikia hadi nini wanasema hadi producers bora wanapatikana huku, si ndio?
tukimzuia huko hamna ngoma kali.
Eh? Au sio? Kwamba kule wamebahatika tu kupata ile redio kwamba imewekwa kule, lakini mna uwezo wa kuihamisha material imetoka huku.
Switch tu tuna switch Lakini bahati huko tunaitoa tunaleta huku.
Hebu mimi nataka nisikie neno moja tu kwa watoto wa Bwilingu. Unawaambiaje watoto wa Bwilingu?
Bwana, mimi kwa watoto wa Bwilingu bwana nawaambia, mimi katibu wa kata ya Pera, tumejiandaa vilivyo.
Waambie pale wanakuangalia.
Tumejiandaa vilivyo. Sasa wasije wakatuma wavulana kwenye shughuli ya wanaume, watauponza. Wasitume wavulana kwenye shughuli ya wanaume.
Kwa unachomaanisha ikifika saa 12 mtoto kaoge, ina maana ubwabwa wa maharage inaiva.
Au musi watu ache sisi watu wazima tuendelee na show zetu.
Bana mimi naondoka bana.
Oya, bila sepa kama hivi hapa, kwa sababu maneno niliyopata hapa ni makubwa bana. Ananiita Zonge Boy Mr. Safu Upendo, King of Romantic and Samboni, sio kwa na matunzo. E bana, niko na wanangu wa faida wanapiga kete. E bana, tusisahau kutembelea kwenye page zetu za Instagram, Facebook na TikTok. E bana, Ommy Kids Online TV. E bana, inakuwa unyama umetisha sana. Kwenye YouTube usisahau kubonyeza ile alama ya kengele inazungumza notification yetu ile, lakini usisahau kusubscribe. E bana, Instagram, YouTube kote tunapatikana hivyo for Ommy Kids Online TV, au sio? E bana, unyama ni mwingi sana. Zonge Boy Mr. Safu Upendo, bila sign out kama hivi hapa. E bana, leo mimi niko hapa, leo niko hapa, niko mjini, niko Dubai hapa, niko Dubai kwenye wese nyingi, niko na wanangu hapa wanapiga kete. Oye, na mimi najua kupiga kete vile vile.